Je, mwarobaini wa mabingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya na Ufaransa PSG umepatikana? Katika kile kilichoonekana kama muujiza wa soka, Chelsea ya Uingereza waliitandika mabingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya PSG mabao 3-0 kwenye fainali ya kombe la dunia la vilabu kule New Jersey, Marekani na kutoa ubingwa wa dunia. Kumbuka PSG ni moto wa kuotewa mbali. Walishinda Ligue 1 mapema kabisa mwezi April, kisha wakaichapa Inter Milan kwenye fainali ya Champions League kwa mchezo mmoja upande tu kabla ya kufuzu kwenye fainali hii. Waliwachabanga vigogo wa ligi kuu ya Bundesliga ya Ujerumani Bayern Munich, kisha wakaizamisha miamba ya soka ya Uhispania Real Madrid kwa mabao 4-0. Lakini walipokutana na vijana wa Enzo Maresca mambo yalibadilika. Cole Palmer alifunga mabao mawili na kusaidia bao la tatu lililofungwa na Pedro. Yote yalitokea kabla ya onyesho la nusu la muda la Coldplay kuanza. Maresca alieleza kuwa mkakati ulikuwa wazi. Tuliamua kuwafuata mtu kwa mtu, tusitoe nafasi kabisa kwa PSG. Tulijua tukiwapa muda watatuangamiza. Kombe hili limeambatana na zawadi ya zaidi ya pound milioni 80 na sasa Chelsea wana haki ya kuvaa beji ya mabingwa wa dunia, World Champions, hadi mwaka 2029. Kwa mahasimu wa PSG, mechi hiyo itatazamwa mara kama vile mwarobaini wao.